DCI, wewe unatumika vibaya, unatumika vibaya na William Ruto na Kimani Ichung'wah. Tunataka kutangaza ya kwamba Kikuyu iko katika Jamhuri ya Kenya na Kikuyu inaongozwa na sheria ya Jamhuri ya Kenya. Sisi hata kama Kimani Ichung'wah alitisha atatoa fujo, atatuma wakora wapige viongozi, waharibu mali, wapige wafuasi wetu, waue wengine, tutakuja Kikuyu next week. Hii itatokea, wacha itokee, tutaongea mbele. Mimi nataka kuambia officers ya DCI Kikuyu constituency, wacheni kutisha aspirant ya DCP. Hapana tisha viongozi wa DCP. Na ninataka kuambia wale viongozi wa DCP wameitwa na DCI Kikuyu wasiende huko. Tungetaka kujua wanaitwa kwa sababu gani. Itakuwaje DCI Kikuyu wanachukua amri kutoka kwa mwanasiasa? Kwani huyu mwanasiasa amekuwa wapi, nani katika Jamhuri ya Kenya? Na ndio mimi nashukuru watu ya Juja. Siku Kimani Ichung'wah alikuja hapa, aliambiwa na watu ya Juja, hutaongea na hutaongea. Na nikwambie wewe Kimani Ichung'wah, unatumiwa na Kasongo kupiganisha Wakikuyu. Na wewe si mtu mwerevu, wewe ni mjinga. Itakuwaje wewe unapanga Wakikuyu kupiga Wakikuyu, alafu William Ruto anatuchekelea ati unapanga wakora wakuje wapige Wakikuyu wenzao, wapige akina mama, ati wapige watoto, na unajiita ati wewe ni leader of majority. Sisi tutakutangazia wiki ijayo tutakuja Kikuyu town kwa wingi na viongozi na wafuasi. Wewe panga fujo ile unataka kupanga Kikuyu, ukisimamiwa na polisi, tutaonana huko na wewe na hao polisi yako. Katiguo adatwenderia guoya nĩtũkũgũra guoya na arokire gũkũ mũrauga ndakwaria nĩguo hau nĩho tũrĩ. Mũndũ wothe ũrakunyanĩra rũrĩrĩ ndagacoke kũrĩa kwaria mũcemanio-inĩ nĩguo. Wasaliti waende wasiende. Niko na mama Catherine Wanjiku anataka kiti cha mbunge hapa Juja. Ako wapi Catherine? Hayuko. Haya, tuko na Mheshimiwa Alois Kinyanjui.
Harambee! Harambee! DCP, sikiza ground. Muthara mwekuo, Nyasafa mwekuo, Mwarava mwekuo, Jeshi e, jeshi e, wamama e, single mothers e, mwekuo. Si mnaona daddy amekuja, nimuona nioka nathi tutigwo ku, tunabaki wapi? Tugikaga ũrĩa twĩka ama namna gani? Sasa tumekuja, lakini Maraba ndina kĩũria ndĩrenda kũmũria. Niko na swali. Ni nani hujiteka mateka? Ni mbunge wa hapa? O mũkĩmũcagũra inyuĩ inyuĩ ngĩmũgiragia inyuĩ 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 nĩ mũgacokera mehia ti kwĩhia nĩ gũcoke. Nĩ arainũka kana ndarainuka? Ni nani alisema wabunge huko bunge waongeange Kikuyu? Ni mbunge wetu tu. Matwi madharau ma ugai madharau. Sisi Your Excellency Rigathi Gachagua hapa Juja tuko na mashida mingi sana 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 sana. Shida zetu kwanza, imagine tuko na shida ya fisi tamakahiti. Kwa hii era hii tunakuliwa na fisi, na kuna wabunge, kuna viongozi, polisi hawakuji kutuchunga, wildlife hawatutolei fisi. Hapa chini kware zetu zinaanza hapa, zinapanda hivi Kenya yote. Mawe wanatoanga wapi? Barabara, mashule, hakuna kitu tuko nayo, si ni kweli? Hospitali, na tuko na viongozi. Mimi nawaahidia leo hii, siku ya kwanza mkinipa kiti ya bunge, tunafunga hizi barabara, hakuna kuchukua mawe hapa.
Hadi tutengeneze hii barabara ya Witeithie na hii ya Kimosho. Kweli ama si kweli? Tukahige eno bara, na si mnajua tuliwafungia huko High Point, tukawaambia waweke bridge, waliweka hawakuweka. Hivyo ndio tutawafanya hapa. Wona mwatuhe kura cianyu, masomo tunataka iwe ya bure na watoto wetu wakule shule. Tuko pamoja sana sana. Shule hapa, shida zetu Juja, shule hakuna boarding school ya secondary hata moja. Oneyo tunakuja tunadanganywa na basari ya 3,000 kila siku na hata haipewi wote. Na waomba kura yenu ya bunge 2027. Ni nani ako na kura ya Alois? Nani ako na kura ya Alois? Nani ako na kura ya one term? Harambee!
Asante.
Harambee! Na tunashukuru sana Riggy G kututembelea na utembee tena na tena. Ngai witũ amũrathime.
Asante. Haya, hii kiti ya Wamuratha tujaze. Wamuratha aende asiende? Wamakeki aende asiende? Atembee asitembee? Si aende kwa maharusi? Mtu afanye kazi yake. Kama yeye ni mtu ya makeki uende kwa haru. Haya, tunataka women rep. Mheshimiwa Mercy Nunga. Saidia mahasla. Amefika pale ametugeuka. Amepora nchi. Ameiba kila kitu. Tunapoongea anapanga kuongeza mafuta. Aongeze na shilingi 40 ndio watu wahangaike. Jana ameshika watu wale walikuwa wanasema mafuta isiongezwe, na kwa sababu yeye ndiye anafanya biashara ya mafuta anashindana na hawa pale Turkana, akitumia kampuni yake inaitwa Gulf Energy, ameiba mafuta wa Turkana. Nyinyi wa Turkana, nyinyi muulize sisi watu ya mlima. Huyu mtu alikuja hapa akatudanganya na Biblia, ametuibia kila kitu, ametuacha tukiwa maskini. Nyinyi wa Turkana, msipochunga mafuta yenu, petroli yenu, ile Mwenyezi Mungu alipatia nyinyi imsaidie. Kasongo ameiba akipitia Gulf Energy. Aende asiende? Aende asiende? SHA inafanya kazi. Ati huyu Aden Duale anatuambia ati SHA inafanya kazi. Mimi nimekwambia Duale, wewe na Kasongo mumeiba kila kitu. Mumeiba pesa ya wagonjwa, si ndio? Harambee! Harambee! Hapa Juja amekuwa hapa juzi akasema ataanzisha barabara, akasema matinga itakuja the next day. Kuna matinga imekuja? Ni muongo si muongo? Huyu mtu anadanganya watu mchana na hana aibu kudanganya wananchi. Harambee! Mimi naomba watu wangu wa Juja, tukifukuza Kasongo tufukuze na vibaraka wake, wasaliti wa jamii. Tuue nyoka pamoja na mayai, tuue nyoka na nini? Huyu Koimburi ni msaliti wa jamii yetu, wanakula na Kasongo, amepewa pesa na Kasongo kusaliti watu ya Juja. Huyu Koimburi aende asiende? Huyu Koimburi aende asiende? Wangapi wanasema Koimburi aende, Koimburi aende? Pia kuna ile mama anaitwa Makeki. Mnajua Makeki? Mnajua Makeki? Jina lingine anaitwa nani? Anaitwa nani? Wamuratha, si ndio? Wamuratha aende asiende? Wamakeki aende asiende? Wangapi wanasema Wamakeki aende? Tunasema tunataka tufukuze Kasongo na tufukuze wasaliti wa jamii. Tuko na Operation Fagia. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, Koimburi, Wamuratha, Kimani Ichung'wah, Soprano na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Harambee! Unajua Kasongo anatubeba ufala. Ati anatuma Soprano hapa ati aongee na watu ya mlima. Sasa amefika pale Embu, anajaribu kuongelesha watu ya mlima, wanamwangalia, wanasema hii Kasongo anatudharau. Sasa huyu ni nani anatuma kwetu? Anasimama hapo kuongea, anasema ni fire si fire, Noma si noma? Ni Soprano si Soprano? Soprano ni bure si bure? Aende asiende? Anaitwa Mr. Yes Sir. Akiambiwa chochote na Kasongo anasema, wewe Soprano, wewe Soprano, kwenda pale Juja, udanganye watu ya Juja ati tutajenga barabara, urudi waletee maharagwe ile haivi, wacha wagurume tumbo hii watu ya Juja, na hii pombe ya kienyeji wacha watu wakunywe. Betri ikitaka kuzimika acha izimike. Hii Soprano ni bure si bure? Ni bonoko si bonoko? Ni bonoko si bonoko? Aende asiende? Huyu Kasongo ametubeba ufala. Jana amekuwa Nyeri, ati anaambia watu ya Nyeri, mimi ni mmoja wenu. Kasongo ni mmoja wetu? Kasongo ni mmoja wetu? Wewe umedanganya Wakikuyu, unakuja hapo unasema iko barabara, iko hospitali, iko maendeleo, iko stima, na ni uongo mtupu. Hawa watu ya mlima wamechoka na uongo wako na wanajitayarisha kukufukuza uende nyumbani. Mimi Riggy G niko kadi, je nyinyi? Riggy G ako kadi ji nyenye? Harambee. Andũ aitũ tondũ tũrathiĩ mũcemanio Juja, ndĩmwĩtĩre andũ angĩ mamũgeithie nĩguo tondu twĩna mũcemanio ũngĩ na tũtikwenda gũthiĩ na nduma, nĩ wĩra ũingĩhire mũno na mũndũ ũyũ nĩ tũkũmũinũkia, si ndio? Na niambie hii watu ya Kasongo, nimesikia wewe seneta wa Kericho ukilalamika ati Riggy G amekutana na Uhuru Kenyatta DCI. Wewe unatumika vibaya, unatumika vibaya na William Ruto na Kimani Ichung'wa. Tunataka kutangaza ya kwamba Kikuyu iko katika Jamhuri ya Kenya na Kikuyu inaongozwa na sheria ya Jamhuri ya Kenya. Sisi hata kama Kimani Ichung'wa alitisha atatoa fujo, atatuma wakora wapige viongozi, waharibu mali, wapige wafuasi wetu, waue wengine, tutakuja Kikuyu next week. Hii itatokea, wacha itokee, tutaongea mbele. Mimi nataka kuambia officers ya DCI Kikuyu constituency, wacheni kutisha aspirant ya DCP. Hapana tisha viongozi wa DCP. Na ninataka kuambia wale viongozi wa DCP wameitwa na DCI Kikuyu wasiende huko. Tungetaka kujua wanaitwa kwa sababu gani. Itakuwaje DCI Kikuyu wanachukua amri kutoka kwa mwanasiasa? Kwani huyu mwanasiasa amekuwa wapi, nani katika Jamhuri ya Kenya? Na ndio mimi nashukuru watu ya Juja. Siku Kimani Ichung'wa alikuja hapa, aliambiwa na watu ya Juja, hutaongea na hutaongea. Na nikwambie wewe Kimani Ichung'wa, unatumiwa na Kasongo kupiganisha Wakikuyu. Na wewe si mtu mwerevu, wewe ni mjinga. Itakuwaje wewe unapanga Wakikuyu kupiga Wakikuyu, alafu William Ruto anatuchekelea ati unapanga wakora wakuje wapige Wakikuyu wenzao, wapige akina mama, ati wapige watoto, na unajiita ati wewe ni leader of majority. Sisi tutakutangazia wiki ijayo tutakuja Kikuyu town kwa wingi na viongozi na wafuasi. Wewe panga fujo ile unataka kupanga Kikuyu, ukisimamiwa na polisi, tutaonana huko na wewe na hao polisi yako. Katiguo adatwenderia guoya nĩtũkũgũra guoya na arokire gũkũ mũrauga ndakwaria nĩguo hau nĩho tũrĩ. Mũndũ wothe ũrakunyanĩra rũrĩrĩ ndagacoke kũrĩa kwaria mũcemanio-inĩ nĩguo. Wasaliti waende wasiende. Niko na mama Catherine Wanjiku anataka kiti cha mbunge hapa Juja. Ako wapi Catherine? Hayuko. Haya, tuko na Mheshimiwa Alois Kinyanjui.
Harambee! Harambee! DCP, sikiza ground. Muthara mwekuo, Nyasafa mwekuo, Mwarava mwekuo, Jesi e, Jesi e, wamama e, Single mothers, eh? Mwekuo. Si mnaona daddy amekuja? Nimeona nioka. Nathi tutigwo ku. Tunabaki wapi? Tugikaga ũrĩa twĩka ama namna gani? Sasa tumekuja. Lakini maraba ndina kĩũria ndĩrenda kũmũria. Niko na swali. Ni nani hujiteka mateka? Ni mbunge wa hapa? O mũkĩmũcagũra inyuĩ inyuĩ ngĩmũgiragia inyuĩ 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 inyuĩ. Nĩ mũgacokera. Mehia ti kwĩhia nĩ gũcoke. Nĩ arainũka kana ndarainũka? Ni nani alisema wabunge huko bunge waongeange Kikuyu? Ni mbunge wetu tu. Matwi madharau ma. Ugai madharau. Sisi Your Excellency Rigathi Gachagua hapa Juja tuko na mashida mingi sana. Sana sana sana. Shida zetu kwanza, imagine tuko na shida ya fisi. Tamakahiti. Kwa hii era hii tunakuliwa na fisi. Na kuna wabunge, kuna viongozi, polisi hawakuji kutuchunga, wildlife hawatutolei fisi. Hapa chini kware zetu zinaanza hapa, zinapanda hivi. Kenya yote mawe wanatoanga wapi? Barabara, mashule, hakuna kitu tuko nayo, si ni kweli? Hospitali, na tuko na viongozi. Mimi nawaahidia leo hii, siku ya kwanza mkinipa kiti ya bunge, tunafunga hizi barabara, hakuna kuchukua mawe hapa hadi tutengeneze hii barabara ya Witeithie na hii ya Kemosho. Kweli ama si kweli? Tukahige eno bara, na si mnajua tuliwafungia huko High Point, tukawaambia waweke bridge, waliweka hawakuweka. Hivyo ndio tutawafanya hapa. Wona mwatuhe kura cianyu, masomo tunataka iwe ya bure na watoto wetu wakule shule. Tuko pamoja sana sana. Shule hapa, shida zetu Juja, shule hakuna boarding school ya secondary hata moja. Oneyo tunakuja tunadanganywa na basari ya 3,000 kila siku na hata haipewi wote. Nawaomba kura yenu ya bunge 2027. Ni nani ako na kura ya Alois? Nani ako na kura ya Alois? Nani ako na kura ya one term? Harambee!
Asante.
Harambee! Na tunashukuru sana Riggy G kututembelea na utembee tena na tena. Ngai witũ amũrathime.
Asante. Haya, hii kiti ya Wamuratha tujaze. Wamuratha aende asiende? Wa makeki aende asiende? Atembee asitembee? Si aende kwa maharusi? Mtu afanye kazi yake. Kama yeye ni mtu ya makeki, uende kwa haru. Haya, tunataka women rep. Mheshimiwa Mercy Nung.